Mpenzi mtazamaji, na shukran kwa kujongea ndani ya taarifa za Dira ya Hope TV Ijumaa hii ambayo ndio siku ya mwisho ya mwezi Aprili mwaka 2021. Ni mengi tu tuliokuandalia yaliyojiri wiki hii, lakini kwanza kabla tujakupasha hayo mtazamaji, tupate yaliyomo. Waziri wa usalama apiga marufuku ndoa baina ya polisi kufuatia visa vya mauaji. Bunge kumpiga msasa Martha Koome Mei 13. Kenya yapiga hatua nzuri katika kuangamiza malaria, maambukizi yakipungua mpaka asilimia 5.6. KPA katika harakati za kufungua bandari ya Lamu. Na michezoni, Kenya yashiriki mbio za makala ya kupokezana vijiti Poland. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuambatane hadi tamati. Jina langu ni Alice Diana. Kumbuka unaweza fuatilia habari hizi kupitia mtandao wa Facebook Hope TV Kenya. Mtazamaji pia una fursa ya kunena nasi kutuelezea unatazama taarifa hizi ukiwa wapi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Twitter at Hope TV Kenya. Na tukisonga mbele ni kuwa jopo la kuwahoji na kuteua wanaotaka kuwa makamishna katika tume ya uchaguzi ya IEBC tayari limeanza kazi baada ya kuapishwa Jumatano wiki hii. Jopo hilo linaloongozwa na Daktari Elizabeth Muli kuanzia Jumatatu linatarajiwa kupokea maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya baada ya kuweka wazi tangazo la kazi kwa Wakenya kupitia gazeti rasmi la serikali tarehe 1 Mei. Baada ya kula kiapo cha kutekeleza kazi kwa mujibu wa katiba mbele ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, jopo la kuwatafuta wanaotaka nafasi za ukamishna wa IEBC lilitoa ratiba yao ya kazi. Hata hivyo, mwakilishi wa LSK kwenye jopo hilo Dorothy Jemator alikosa kuapishwa kufuatia agizo la mahakama. Wakenya wanaotaka kuwania nyadhifa za makamishna wanne wa IEBC watahitajika kuanza kutuma maombi yao kwa jopo hilo kuanzia wikendi hii. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo kazi hilo Daktari Elizabeth Muli, shughuli ya kupokea maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya itaendelea kwa majuma mawili. Wale ambao wananuia kuwa makamishna wa IEBC wanahitajika kuwa na cheti cha chuo kikuu na uzoefu wa masuala ya uchaguzi, fedha, usimamizi wa umma, utawala na sheria. Nafasi nne za makamishna zitakazojazwa ziliwachwa wazi baada ya makamishna Roselyn Akombe, Margaret Mwachanya, Consolata Nkatha na Paul Kurgat kujiuzulu na kuacha wawili pekee ambao ni Boya Molu na Abdi Guliye pamoja na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Wakati wa uapisho, Mwilu alipongeza wanajopo hao na kuambia kuwa wana kazi kubwa mbele na Wakenya wanaangalia.
I do hope to God that you're taking the task placed upon you seriously and that you will remember that while you can cheat everybody, there are two people you will not be able to cheat. And the first one is actually yourself. So if you go there and pick people on grounds other than their competence, we shall be watching. The other person you cannot cheat is God. And so, if you are not accountable to yourself on the last day, you will account to your maker.
Jopo hilo linalohusisha Daktari Elizabeth Muli, Gideon Solanka, James Awori, Elizabeth Odundo, Joseph Mutie na Farudin Abdalla linapania kuwasilisha majina ya walioteuliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ifikiapo tarehe 9 mwezi Juni mwaka huu ili IEBC ianze kujitayarisha kwa kura ya maoni na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Tukisonga mbele ni kuwa wamiliki wa shule za kibinafsi nchini wamelalamikia kile wanachosema kuwa ni kuonewa na Wizara ya Elimu kufuatia matokeo ya KCPE yaliyotolewa hivi majuzi. Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, wamiliki wa shule za kibinafsi wakijumuisha wazazi na viongozi wa dini wamedai kuwa wanafunzi wengi wa shule za kibinafsi wameshushwa moyo kufuatia matokeo ya KCPE yaliyoashiria kuwa wanafunzi hao hawajafanya vyema ikilinganishwa na miaka iliyopita. Wanahofia kuwa wanafunzi kutoka shule za msingi za kibinafsi watakosa kupata nafasi katika shule za upili ambazo ni bora nchini.
Since time immemorial, we have heard about standardization of marks. We are aware, and this is something that is not only happening in our country, but it's also happening in other countries that we know. And we as private schools associations, we have never complained about that. When the results were released and we were told that only 5 candidates out of the top 10, 15, I mean all the top 15 candidates, only 5 of them came from our association or from private schools. We really felt like we are crushed. I'm not complaining and saying that we cannot have pupils who are performing better in public institutions. But let truth be told, we believe and strongly believe that the standardization formula that was used was discriminatory. When the CS Education Magoha was releasing the examination results, he was even very categorical to discriminate pupils by calling them pupils from private schools and pupils from public schools. And they themselves have been singing the narrative of no public school children and no private school children. How comes when it comes to releasing examination results, he goes ahead to discriminate them by calling them public schools perform better than private schools? Is that not discrimination? Our worst fears even comes when we are about to release, to be issued with the Form 1 selection. What would become of the Form 1 secondary school selection? Obviously, we are not about to see any justice and fairness. We want to state that going forward, we as the Kenya Private Schools Associations would want that we be represented in the board of the Kenya National Examination Association. We would want a representation in that board.
Bunge la Kitaifa linatarajiwa kuanza kumpiga msasa jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome tarehe 13 mwezi Mei baada ya tume ya huduma za mahakama JSC kumteua kwa nafasi ya jaji mkuu. Rais Uhuru Kenyatta aliwasilisha jina lake bungeni siku ya Alhamisi. Bunge hilo linatarajiwa vikao vyake tarehe 4 mwezi Mei. Kamati ya bunge kuhusu sheria na haki ikiwa na majuma 4 kufanya mahojiano, kuchunguza mienendo yake na kumpiga msasa Koome na kisha kuwasilisha ripoti bungeni kabla ya bunge hilo kutoa uamuzi wa mwisho.
Jaji Martha Koome, mzaliwa wa kijiji cha Kithiu katika kaunti ya Meru, ndiye aliyeibuka mshindi wa mahojiano kati ya watu wengine 10 waliotuma maombi ya kupewa kazi ya kuwa jaji mkuu humu nchini ili kumrithi David Maraga aliyestaafu mwezi Januari. Koome atakuwa jaji mkuu wa 15 wa Kenya na mwanamke wa kwanza kuwahi kuwa jaji mkuu iwapo bunge litaidhinisha uteuzi wake, huku baadhi ya viongozi wa kike nchini wakiunga mkono uteuzi wake na kulitaka bunge limuidhinishe.
We have Lady Chief Justice, and we will ask that she keeps the name Lady Chief Justice. Wachana na Lord Chief Justice, Lady Chief Justice, and it's going to be a really good time, or just Madam Chief Justice. And for those of us who will be submitting in her court, my lady.
Knowing how difficult it is when you become at the top of an organization, the many people are likely to throw stones, the many people are likely to criticize, the many people who will say, oh, she's there because she's a woman. I don't think she's there because she's a woman. She is there because she has the competencies that she requires.
And therefore, I can assure you that once her name is presented on the floor of the House of the National Assembly and of the Senate, we shall do our bit as women, because sisterhood is truly powerful.
Endapo Jaji Martha Koome ataidhinishwa na kuteuliwa rasmi na rais, basi atakabiliwa na changamoto nyingi ambazo watangulizi wake walijaribu kadri ya uwezo wao kuzishughulikia, lakini bila mafanikio. Baadhi ya masuala ambayo jaji huyo wa mahakama ya rufaa atatakiwa kushughulikia ni kuimarisha uhusiano kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, mrundiko wa kesi katika idara ya mahakama ambao umekuwa kwa muda mrefu, ukiukaji wa maagizo ya mahakama na baadhi ya maafisa katika serikali ni jambo ambalo pia limeshuhudiwa humu nchini, na Wakenya wanasubiri kuona ni vipi Jaji Koome atashughulikia jambo hili.
Koome pia atakuwa na kibarua kigumu cha kukabiliana na donda sugu la rushwa katika idara ya mahakama kufuatia madai ya jinsi rushwa ilivyokithiri katika idara hiyo. Patroba Ojwang nikiripotia Dira ya Hope TV.
Kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kituo cha kisasa cha Nairobi Green Park kitafanya kazi kikamilifu jinsi inavyotarajiwa, usimamizi wa jiji la Nairobi NMS Jumanne wiki hii lilifanya majaribio ya kuwashusha abiria eneo hilo. Shughuli hiyo hata hivyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari jijini, huku mkurugenzi wa uchukuzi wa NMS Michael Ochieng akisema kuwa steji hiyo itafunguliwa hivi karibuni na Rais Uhuru Kenyatta ili kupunguza msongamano jijini.
Jaribio lililokusudia kutambua hali halisi ya kituo cha kisasa cha kubwaga na kuwabebea abiria wanaotumia barabara ya Ngong jijini Nairobi lilisababisha msongamano mkubwa jijini Nairobi Jumanne ya Aprili 27. Usimamizi wa jiji la Nairobi almaarufu NMS ilikuwa imetangaza kuwa kutakuwa na majaribio ya kuwashusha abiria katika kituo cha Green Park kilichojengwa mkabala na bustani ya Uhuru, hali hii ikikusudia kutoa mwelekeo dhabiti kabla ya ufunguzi rasmi wa kituo hicho. Magari yote ya uchukuzi wa umma yanayotumia barabara ya Ngong kutoka Rongai, Kibera, Dagoretti na Lang'ata yalihitajika kumalizia safari kituoni Green Park kati ya saa 12 alfajiri na saa 3 asubuhi badala ya kituo cha Railways kama ilivyo ada.
We have taken the testing in about 4 phases. The first phase is the drop-off. And the drop-off is to target, to look at how the passengers will, first of all, be dropping, how the vehicles will be directed, how the safety features relating to our passengers moving from the vehicles into town will be done, and what are the challenges even for the disabled and even for the pregnant women and other part of society who may not make it by walking to town. Although the drop-off point is pretty close to town, we have organized the Kenya Railway together with Kenya Railway commuter buses which are taking disabled people to town free of charge.
Kwa mujibu wa mhandisi Michael Cheng anayesimamia shughuli za uchukuzi katika NMS, kituo hicho kilichoanza kujengwa mwaka jana kinakusudiwa kubwaga tu na kuwabeba abiria kwa muda mfupi sana ili kutoleta msongamano na wala hakitatumika kama maegesho ya daladala au matatu.
What we have seen is that the terminal can swallow and can take all the vehicles along there, so that by 9, it started at 6, it picked up by 6:45. We had the maximum vehicles. It is now dropping as we approach 7, 7:30, and we expect that by 9 there will be fewer vehicles. That was what we anticipated.
Inaweza iko poa.
Hii stage naona watu wakizoea at least tunaona itapunguza jamu, itapunguza ile msongamano wa kule ndani.
Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa matatu zinazotumia barabara ya Ngong walilalama kuwa kuelekeza gari kwenye kituo hicho kulikuwa kama kumwaga mtama palipo kuku wengi, kwani kulizidisha msongamano wa magari jijini Nairobi badala ya kupunguza. Waendesha toroli na rukwama kwa kuwabebea abiria mizigo, nao ikisema kwamba kituo cha Green Park kitawaharibia biashara.
Watu wa troli naona kama wataumia. Niki sasa mimi nilikuwa nabeba huko railways, huko ndio nilikuwa nabebea. Lakini sasa vile sasa zimeletwa pande hii, sioni vile nitasaidika.
Hata mtu mwenye nahurumia ni huyu mkulima mdogo huyu, huyu abiria. Ako na watoto, ako na mizigo. Atafika saa ngapi huko Nairobi ndani? Achukue gari ya kwenda huko Mushata. Kwa hivyo hapo bado hatukatai venye amefanya, lakini plani yake bado iko chini bwana to.
Naona kidogo itakuwa ngumu, lakini sasa itabidi tu tung'ang'ane na hiyo sheria venye imetoka.
Tuko wengi sana, hizo gari haziwezi. Ni kama unaweka kuku mtama kidogo kwa kuku wengi, unaona?
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua kituo hicho rasmi mwezi Mei mwaka huu na kufunga kabisa kituo cha Matwana cha Railways jijini Nairobi. Haya yote yakionekana kama safari tu iliyoanza ya kumaliza msongamano jijini Nairobi.
Wanasema kwamba kipya gharama na chelewa ufike. Hii ikiwa basi ndio hali halisi inayoshuhudiwa katika kituo kipya kabisa cha mabasi au gari za uchukuzi cha Green Park Bus Terminus katika eneo la Luna Park, kaunti ya Nairobi.
Wengi tu wanaotumia barabara ya Ngong kuingia katikati mwa jiji la Nairobi wakisema kwamba uzinduzi wa kituo hiki hautaweza kupunguza msongamano katika jiji la Nairobi, bali itaweza tu kuongeza msongamano.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Mtazamaji, nenda mapumziko mafupi, lakini nitarejea na mengi, kwa hivyo usiende mbali, na pia zidi kutuma jumbe zako ukituelezea unatazama ukiwa wapi na pia maoni yako kuhusiana na taarifa zetu.
Dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo.
Nguruwe ni mali ya Bwana au?
Ni mali ya Bwana.
Bata ni mali ya Bwana.
Ni mali.
We kula basi. Acha mambo mengi.
Yesu ndiye njia.
Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri.
Bila huyu Yesu mtu aendi kwa Baba.
Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini.
Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi ona Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo?
Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook.
Itawezekana kitabu cha Biblia ambayo mnakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani?
Je, Muhammad amekufa ama yuko hai?
Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV.
Whether you are fat or thin, and for me, I don't consider myself fat. I consider myself good for my purpose, to hug women. When they come crying and they come and hug me, they just come and I hug them and they cry and cry and cry until they are comfortable.
We praise together, we praise him.
Only God can turn a mess into a message.
I have a boy on a wheelchair.
Yeah.
I'm still preaching on the pulpit.
Amen.
Niliona mguu ya nyuma inakuja tu kunikanyaga, imenilenga tu kwa tumbo. Nikaitana tu Jesus.
I got tired of working with the x-ray papers, and one day I just woke up and decided to burn them.
A test into a testimony.
The whole community didn't want to hear that anybody is born again. Excommunicated, straight.
Bila Yesu hakuna njia.
Join Sharon Naitore Wangenye on Testify.
Katika hiyo harakati hiyo spirit kakemewa, mimi nimeona Yesu Kristo namna hii kwa msalaba. Opa. Hallelujah, hallelujah.
Every Thursday at 8 p.m. for a moment to grow your faith some more.
Mtazamaji, karibu niendelee kukujuza. Naona kwenye mtandao wa Facebook Vincent Mweka anasema Humanitarian Peace Support School Embakasi twatazama. Ann Sabatia anatutazama kutoka Lebanon na Edwin Munene anatutazama akiwa Nairobi University Kabete. Zidi kutuma jumbe zenyu na kisha nitakuwa nikisoma nikiendelea na taarifa hizi. Basi tukisonga mbele ni kuwa Kenya ilijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya malaria tarehe 25 mwezi Aprili, huku ikitangaza kuanza mpango wa kuangamiza kabisa ugonjwa huo. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, haya yanaweza kuafikiwa kupitia ufadhili wa kifedha za kukabiliana na ugonjwa huo. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini imesema kuwa taifa hili linapiga hatua nzuri katika kukabiliana na ugonjwa huo ambao utafiti waonyesha kuwa zaidi ya nusu ya watu duniani wako katika hatari ya malaria. Ripota wetu Doli Mwirigi anaripoti hiyo.
Siku ya malaria duniani huadhimishwa kila tarehe 25 mwezi Aprili na hutambua juhudi za kudhibiti ugonjwa huo ulimwenguni. Japo ugonjwa huo unaweza kuzuiwa na pia kutibiwa, zaidi ya watu bilioni 3 duniani wamo hatarini ya kufa kutokana na malaria. Mnamo mwaka wa 2012, malaria ilisababisha takriban vifo 627,000, wengi wao wakiwa watoto wa bara la Afrika.
Mnamo mwaka 2015 maambukizi ya malaria nchini ilikuwa 8% na sasa idadi hiyo imepungua mpaka 5.6%, hasa baada ya Wizara ya Afya kutangaza kwamba wataalamu wa ugonjwa huo waliwasili nchini kutoka Cuba ili kushirikiana na wale wa humu nchini kuzuia kusambaa kwa malaria kutumia njia za kisayansi.
We plan to scale up our current efforts, introduce new strategies, and apply lessons from countries that have recently eliminated malaria, countries such as Cuba, Argentina, and Algeria.
Kufikia sasa utafiti waonyesha kuwa malaria huua mtoto mmoja kila baada ya dakika 2, takwimu ambazo zinazidi kuwapa wasiwasi wadau katika sekta ya afya. Nchini Kenya, takriban visa milioni 3.5 vya maambukizi ya malaria hunakiliwa kila mwaka, huku zaidi ya 20,000 wakifariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huo. Kwa mujibu wa katibu msimamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Rashid Aman, utafiti wa chanjo ya malaria bado ungali kuendelea humu nchini Ghana na pia Malawi, ambazo ndizo mataifa pekee Afrika yanayotoa chanjo ya kwanza dhidi ya malaria.
In September 2019, more than 190,000 children in selected areas of Kenya have received at least one dose of the malaria vaccine through routine childhood vaccinations. This phased introduction of the malaria vaccine in Kenya, as well as the two other countries in Africa, has reached a marked milestone, with children now getting their fourth dose of the vaccine.
Kaunti za Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega ndizo zinazotajwa kama zilizoathirika pakubwa na malaria. Kaunti zinazopakana na Ziwa Victoria zikirekodi 18% ya maambukizi ikilinganishwa na 27% miaka 5 iliyopita.
Yeah, it will be nice to see so that Kenyans can know what is awaiting them between now and July 31st.
Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.
Shukran Dolly kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Alhamisi hii alikosoa bunge la kitaifa kwa kujadili suala la mswada wa BBI wakati ambapo taifa na Wakenya kwa ujumla wanaandamwa na ugonjwa wa korona. Jumwa aliyeonekana kuudhika na kikao cha dharura cha wabunge kujadili BBI alisema ingekuwa vyema ikiwa bunge lingeitwa kujadili masuala muhimu yanayowakumba Wakenya badala ya BBI. Alionekana pia kukwaruzana na mbunge wa Kathiani Robert Mbui na kumtaka arudi darasani kujifunza Kiswahili baada ya Mbui kumkosoa kwa kusema kwamba bunge liliitwa kutoka mapumziko ili kujadili BBI.
Mheshimiwa Spika, jambo ambalo mimi limenistaajabisha si kwamba ati tumevunja sheria kama bunge, lakini ni jambo la aibu Mheshimiwa Spika, kwamba kikao cha dharura, kikao hususan kinaweza kuitwa, wabunge wanaweza kuitwa kutoka kwa muhula wao wa mapumziko kuja kwa kikao cha dharura kuja kuzungumzia mchakato wa BBI badala ya kuzungumzia matatizo yanayomwathiri mwananchi katika hali hii ngumu ya maisha katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, tungekuwa leo tunazungumzia angalau ripoti ya kutoka kwa Wizara ya Afya na mchakato mzima ambao serikali yetu kupitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeweka kumhusu mwananchi. Mheshimiwa Spika.
Yeah, thank you, Mr. Speaker. I'm on a point of order. I have listened very keenly to my sister, the Honorable Member for Malindi. And Mr. Speaker, she has stated on Hansard that members of Parliament have been called back from resting. Mr. Speaker, I want you to go on record that we were not at home resting. We were actually stopped from being in Parliament because of the COVID-19. So we've come actually here to come and deal with issues of BBI, not because we've come from resting, but because we were closed. We would have actually been in Parliament. So, Mr. Speaker, is she in order?
Mheshimiwa,
Is she in order? Is she in order to say that we are coming from home, we are supposed to be resting?
Mheshimiwa Kiswahili kitukuzwe. Tumetoka kwenye mapumziko na tukaitwa hususan kwa kikao maalum. Kwa hivyo hapo hakuna hoja ambayo inatatiza mheshimiwa. Na nataka pia labda ningekushauri ukapata kidogo darasa la Kiswahili, manake ni lugha ambayo inaeleweka kikatiba, inatambulika kikatiba.
Mheshimiwa Spika, nataka niseme ya kwamba wananchi katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Spika, ambao sisi wametupa nguvu zao kuweza kuwasemea katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, leo wananchi wanaumia na ugonjwa wa corona. Oxygen katika mahospitali zetu hakuna. Mheshimiwa Spika, watu wamechukua loan wanakufa na depression. Watu wana mizigo mikubwa. Leo sisi tunakuja hapa kuzungumzia bill, Mheshimiwa Spika, ambayo kwanza inatuongezea mzigo, inaongezea mzigo Wanjiku ambaye tayari sahihi ana mzigo wa kutulipa mishahara sisi wabunge 416.
Mtu yeyote ambaye ana nia ya kuwania ubunge katika eneo bunge la Kiambaa na ule wa MCA katika wadi ya Muguga, kaunti ya Kiambu kupitia chama tawala cha kisiasa cha Jubilee, ana hadi siku ya Jumapili kuwasilisha stakabadhi zake kwa chama hicho. IEBC ilitangaza Julai 15 kama siku halisi ya uchaguzi mdogo maeneo hayo baada ya viti hivyo kuachwa wazi kutokana na vifo vya waliokuwa wamechaguliwa kuwawakilisha wakazi bungeni. Katika eneo la Kiambaa, June Koinange, mjane wa aliyekuwa mbunge Paul Koinange, amejitokeza na kutangaza kuwa atawania kiti hicho hata baada ya familia kuafikiana kuwa shemeji yake Lena Koinange awanie kiti hicho. Lena Koinange ni dadake marehemu Paul Koinange, wote wakiwa wana wa aliyekuwa waziri Mbiyu Koinange. Kenya imeafikiana na kamishna mkuu wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa UNHCR kuhusu mpango wa kuwarejesha nyumbani wakimbizi walioko katika kambi ya Kakuma na Dadaab. Mpango wa kuwarejesha wakimbizi nyumbani kwao utaanza tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu na kukamilika Juni 30 mwaka 2022 kulingana na Waziri wa Usalama Fred Matiang'i. Mpango huo ambao utatekelezwa na kundi la maafisa wa serikali pamoja na UNHCR uliafikiwa siku ya Alhamisi wakati wa mkutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kamishna wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ambaye yuko kwenye ziara hapa nchini, Filippo Grandi, katika ikulu ya Nairobi. Baraza la magavana mapema wiki hii liliibua wasiwasi wa kuendelea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona, kwani Wakenya waliochanjwa dhidi ya virusi hivyo wamekuwa wakipuuza masharti ya kuzuia msambao wa virusi hivyo. Wataalam wa kiafya wameonya kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 haimzuii mtu kupata virusi hivyo, ila tu inaimarisha nguvu za kinga katika kudhibiti makali ya virusi hivyo mwilini. Baraza hilo sasa linataka Wakenya wote wazidi kufuata masharti ya Wizara ya Afya katika kudhibiti virusi hivyo, wakionya kuwa huenda hospitali katika baadhi ya kaunti zikazidiwa ikiwa kaunti hizo zitaendelea kurekodi visa zaidi vya maambukizi.
Some individuals have been vaccinated are no longer observing the COVID-19 measures due to the misguided notion that the vaccine guarantees immunity of contracting the virus. Nothing could be further from the truth. This will defeat the effort by both levels of government, and we call upon all Kenyans, as the chairman has said, to continue observing the usual protocols for preventing COVID-19. County governments will embark on an advocacy program to enlighten citizens on the need for those who are supposed to take the COVID-19 vaccines to do so. It is safe and it is effective. And one of the things it does is that it makes you more secure from COVID-19 if it attacks you. But it does not completely prevent any further attack by COVID-19. Further, to avoid a policy paralysis that has been witnessed in other countries, all the 47 county governments will take a proactive approach towards the fight against COVID-19. To this end, county governments will issue weekly situational reports on the status of the caseload, measures taken, gaps and interventions put in place. The county governments, in collaboration with the national government, through the county intergovernmental emergency committees, will undertake drills to prepare for the worst case scenario so that we are not caught off guard.
Basi mtazamaji, nitarudia ile taarifa yetu ya kwanza ambayo ilikuwa na mukshi kidogo. Na tume ya polisi humu nchini NPS inatarajia kupiga marufuku ndoa baina ya polisi wawili kama njia mojawapo ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia na utovu wa nidhamu. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i akizungumza katika hafla rasmi ya ufunguzi wa kozi ya polisi wa cadet katika chuo cha Kiganjo kule Nyeri, amesema agizo hilo litaanza kutekelezwa ifikiapo mwezi Julai mwaka huu. Agizo la Matiang'i lafuatia visa vya polisi kuuana mara kwa mara. La hivi majuzi, polisi aliyekuwa akifanya katika afisi ya waziri huyo akimpiga risasi na kumua mkewe ambaye pia ni afisa wa polisi wa trafiki eneo la Kilimani, Nairobi.
Are female members of the service. Some of them have complained about sexual harassment. Some of them have complained about mistreatment. We have investigated some of the cases, but because we did not have a stringent ecosystem, some things have fallen through the cracks. It will not happen that way in the future. We are looking into coming up with regulations, and we have agreed with the National Police Commission that we will look at the service standing orders afresh and strengthen this arrangement. We will adopt the system that has been adopted by the KDF, for example. You are officers. We do not expect you to leave here and go to have affairs with your constables whom you are managing. When it gets to that point, one of you has to leave, because we must maintain a certain standard of conduct in the police service. We are even insisting to the Inspector General that cases of sexual harassment in the service will be orderly room proceedings type of cases, and the officers who are involved should be stripped of their ranks and gotten out of the service. We cannot hope that if we are not disciplined ourselves, we will be able to discipline those who work with us and will be able to offer competent and efficient services to our people. We can no longer live that way. So, as I said, it's not going to be easy. Even to the senior police officers, my colleagues who are seated here, I would like to break it to you. The president is very determined on this matter. And please, pull up your socks and tighten your belts. We are now beginning a phase of very, very stringent changes in the service and in the manner in which we go forward. We will not have a police service where some of our members feel mistreated, some of our members feel treated as less of human beings. There will never be in Kenya senior police officers at the rank of inspector or commanding police stations and above who have not been trained through this cadet officers program, because we want to change the manner in which we provide leadership, the manner in which we command the police service. Command and leadership are not mutually exclusive. We can be good commanders and also good leaders and good mentors, and people who guide the police officers who come to us in a manner that they are ready and they are psychologically prepared to police a modern country, knowing as they must at all times that they are servants of the people that they serve, knowing as they must at all times that our collective responsibility is to keep the country safe. That's why this course, that's why this new program, that is why we now have university graduate direct entry cadets that we are training.
Katika mtandao wetu wa Facebook naona Esther Mbele anatutazama na pia Kissinger Kiprotich na Gabriel wanatutazama wakiwa kaunti ya Nairobi. Basi mtazamaji, niruhusu nichukue mapumziko mengine mafupi, lakini nitakuwa nikirejea na mengi, usiende mbali.
Join us every Sunday for unlimited, uplifting, powerful worship.
Only on Extended Worship.
Searching for answers far and wide, but I know that they're all searching for
Superbook. Watch the new Superbook series from season 3 and 4 exclusively on Hope TV.
Strike these people, I pray, with blindness.
Superbook, Saturdays at 8:30 a.m. on Hope TV, where you look and live.
Karibu mpenzi mtazamaji, niendelee kukujuza. Na sasa tupate taarifa zaidi kutoka kaunti na Richard Ohalo.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeahidi kushirikiana na viongozi wa jamii ya Kimasai wanaoishi kaunti hiyo ili kumaliza kero la malisho ya mifugo wao. Kwenye sherehe za kitamaduni za jamii za Kimasai zilizoadhimishwa eneo la Orkung, gatuzi ndogo la Taveta, kiongozi kutoka afisi ya gavana Granton Samboja wamethibitisha kufanikisha malengo ya ugatuzi na umoja wa kaunti hiyo, huku msaidizi wa gavana Wilfred Mwalimu akisema mipango zaidi kuwekwa ili kukomesha kero la wafugaji wa jamii wa Kimasai ya kuangaishwa na maafisa wa kuhifadhi mbuga linasaulika. Gavana wa Kajiado amezindua ujenzi wa barabara kilomita 1.6 inayotoka Majengo kuelekea Outer Ring Road mtaa wa Isinya ili kuimarisha shughuli za kawaida. Kwa mjibu wa gavana Joseph Ole Lenku, barabara hiyo itapunguza msongamano katika barabara kutoka Nairobi kuelekea Namanga.
Mnajua, mlisikia hapo awali, hata wakati uchumi yetu ilikuwa mzuri wakati hizo, kwamba haiwezekani county government kufanya mabarabara za lami. Mlisikia tumeweka malami zetu katika kila tauni yetu ya Kajiado, hamkusikia jamani? Tumeweka tu kuweka. Leo tunakuja kuzindua barabara hili ambayo tunakisia kwamba mwezi wa 11 tutakuja kufungua kama imekamilika.
Wito umetolewa kwa wakaazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kushirikiana katika vita dhidi ya mimba za mapema ili kukuza elimu ya watoto wa kisichana. Shirika la World Vision linaendeleza kampeni eneo hilo ili kuwaelimisha wasichana wakiwemo wazee kuzungumza na wavulana kuhusu swala hilo.
Tunaongelesha viongozi na tunawahimiza hata siku ya leo ya kwamba sherehe hizi za usiku kama inawezekana ingeweza kufanywa mchana kidogo, ingekuwa afadhali. Ama kama kwamba watoto wetu wasichana wadogo wadogo pia wanakuwa kati ya mama ama wazee ambao wanaenda kuattend sherehe hizi. Kuna sherehe ya kimila ambayo inafanyika pia usiku, sherehe ya kidang'a ambayo wamama wanaenda na wazee na wamama wanaenda kuruka. Hiyo pia ndio changamoto ama ambayo imechangia zaidi.
Serikali imelalamikia hatua ya Wakenya kutochukua kadi zao za huduma namba hata baada ya kupata ujumbe kwamba kadi zao zipo tayari. Zaidi ya watu 5,000 kati ya watu 55,000 katika kaunti ya Murang'a ndio waliochukua kadi zao za huduma namba, kulingana na kamishna wa eneo hilo Mohamed Bare, ambaye sasa amewapa wakaazi siku 5 pekee kufanya hivyo.
Katika region yetu ya Central Region tumepata kadi karibu 350,000 ambaye tunataka katika muda mfupi tulifanya kitu inaitwa RRI ya kupatiana hizi cards kwa wenyewe. Tumepata changamoto kidogo, ndio umeona tumeita ma assistant chiefs across the region waende ofisi ya civil registration waangalie, kwa sababu waangalie hizo cards watafute wenyewe ile tuwapatie hii kadi, kwa sababu siku za usoni hii kadi itaenda kuwa muhimu sana. So nataka kuapili wananchi wote wale waliregister katika hii huduma namba wakaribie ma assistant chiefs na main registrar persons ili wanaweza kupata kadi yake vile uliregister wakati katika hiyo area zako.
Katika kaunti ya Kilifi ni watu 11,000 pekee kati ya watu 52,000 waliochukua kadi zao, huku asilimia 10 pekee ikichukua kadi zao kitaifa. Mahakama mjini Nakuru inatarajia kutoa hukumu yake tarehe 18 mwezi wa Mei baada ya kumpata na hatia aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Isharishi katika kaunti ya Kiambu, Jane Muthoni, pamoja na watu wengine wawili. Alipofikishwa mahakamani mapema wiki jana, Profesa Joel Ngungi alisema kuna ushahidi wa kutosha kuwa Muthoni alipanga njama ya kumuua mume wake Solomon Mwangi aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kiru, kwa madai alikuwa na uhusiano na msichana aliyekuwa akiuza katika duka fulani. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohalo.
Shukran sana Richard Ohalo kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kuwa mamlaka ya bandari KPA inajitayarisha kwa uzinduzi wa bandari ya Lamu inayotarajiwa kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi wa Juni mwaka huu. Uzinduzi wa bandari hiyo unatarajiwa kuimarisha biashara katika kaunti ya Lamu, Kenya, Afrika ya Mashariki na hata Magharibi, kwani itaunganisha baadhi ya mataifa ya Afrika. Mwanadira Dickens Luvanda ana taarifa hii.
Serikali ya kaunti ya Lamu inatarajia bandari ya Lamu ianze kazi rasmi itimiapo Juni 15 mwaka 2021 ili kukuza uchumi wa kaunti hiyo inayotegemea utalii na kilimo kama kitega uchumi. Kwa mujibu wa Gavana Fahim Twaha aliyefanya kikao na washikadau waliozuru bandari hiyo eneo la Mokowe, ufunguzi wa bandari hiyo iliyoko chini ya serikali ya kitaifa inayogharimu jumla ya shilingi trilioni 2.5 utaupiga jeki uchumi wa Lamu na kuimarisha biashara bandarini. Mamlaka ya bandari nchini KPA kupitia mkandarasi kwa jina Comaco tayari imeanza shughuli ya kusafirisha mashine na vifaa vizito vizito kutoka bandari ya Mombasa mpaka bandari ya Lamu kwa kutumia meli kwa matayarisho ya ufunguzi wake. Meli ya kwanza ikitoka bandari ya Mombasa Jumatatu Aprili 26 na kufika bandari ya Lamu keshoe. Shughuli nzima ya usafirishaji wa vifaa ikitarajiwa kuendelea mpaka Mei 20.
Lamu Port is a game changer. This now shows that we are ready to start the first operationalization of Lamu Port. And it's very good indeed that these equipments are being shipped here. It will not affect the work of Mombasa. Breakdown analysis at Lamu Port, we don't expect to happen because of breakdown of machines. They are at good shape.
Kupitia kampuni ya ujenzi ya China Communication Construction Company, serikali imejenga maegesho matatu ya bandari ya Lamu kwa kutumia takriban zaidi ya shilingi bilioni 40, kila egesho likiwa la mita 400 ili kustiri meli iliyo ndefu zaidi ulimwenguni.
The second batch, which will carry RTG, KRA scanner, and Harbor Mobile Crane, will leave on May 5th.
The moment tuko na hizo vifaa viwili, bas bandari ya Lamu itakuwa iko tayari kabisa kufanya kazi. Meli ikifika itapakuliwa, ipakiwe na kuondoka.
Bandari hiyo itakayounganisha Afrika Mashariki na Magharibi kupitia barabara na reli inakisiwa kuwa itakuwa bandari ya nne yenye shughuli nyingi zaidi duniani baada ya bandari za Shenzhen, Singapore na Shanghai. Mnamo Desemba mwaka 2020, Rais Uhuru Kenyatta, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na balozi wa Umoja wa Afrika kuhusu miundo msingi Raila Odinga walizuru bandari ya Lamu ambayo ipo chini ya mradi wa usafiri wa ukanda wa bandari ya Lamu, Sudan Kusini na Ethiopia almaarufu LAPSSET, na kuahidi kuwa itaunganisha biashara kati ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, kuimarika kwa bandari hiyo kwategemea taifa la Ethiopia ambalo hutegemea bandari ya Djibouti, na hivi majuzi taifa hilo sasa limetupia macho bandari mpya ya Berbera kule Somaliland, hili likiwa tishio kwa ustawi wa bandari ya Lamu. Fauka ya hayo, visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Lamu kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ambao mara kwa mara hutorokea na kujificha katika msitu wa Boni kunaweza kuwa changamoto kubwa zaidi katika kuvutia wafanyabiashara na kuzuia meli za kimataifa kutia nanga kwenye bandari hiyo. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Tukisonga mbele ni kuwa baadhi ya wanafunzi wa kimataifa wanaosomea humu nchini wamelalamikia kunyanyaswa na baadhi ya Wakenya na pia hali ngumu ya maisha ya humu nchini. Wengi wao wameelezea changamoto wanazopitia mara kwa mara licha ya wao kuwa mbali na nyumbani. Ripota wetu Faith Imani Mugo alifanya mazungumzo na baadhi ya wanafunzi na hii hapa taarifa yake.
Maisha ya elimu mbali na nyumbani yanaweza kuwa magumu mno, wakati mwingine hata kusababisha mwanafunzi kuwa na mawazo ya kutamani nyumbani. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kusababisha mawazo haya, ikiwemo ukosefu wa vitu muhimu kama vile chakula na mawasiliano. Ijapokuwa wengi wa wanafunzi hao wamehitimu kimasomo hasa kwa lugha zao kama vile Kifaransa, ukweli ni kwamba wengi wao hawawezi kujielezea kikamilifu kwa lugha ya Kimombo au hata lugha ya Kiswahili ambayo Wakenya wengi hapa nchini hutumia.
Wana upweke mwingi wakati wanakuwa nje ya nyumba kwao. Changamoto zingine ambazo tumeona wanafunzi wakipitia ni mambo ya hela. Fedha zimekuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi ambao wanasomea nje ya country zao. Na pia changamoto ambao wanapitia ni kuhusu mambo ya immigration, kupata zile barua zao za kusomea.
Nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha kimataifa kilichoko eneo la Karen jijini Nairobi, almaarufu Africa International University. Wanafunzi wengi chuoni humo wakitoka katika mataifa ya kigeni. Janvia ambaye anatoka nchi ya Burundi anaelezea jinsi dereva fulani wa teksi alivyotumia fursa hiyo kumtoza nauli ya juu baada ya kumtaka ampeleke kwa ofisi za ubalozi wa Burundi.
Sikumbuki tena fasi nilikuwa, lakini nilikuwa ni ya embassy ya ni Telecom Kencom, ya ni Kencom, nilikuwa kwenye Kencom, nikaenda kwenye International House and then nilichukua taxi, the driver kanicheja 600. Nikifika pale nikajua nilikuwa nia ya embassy, ilikuwa challenge kabisa.
Rebecca ambaye ni mwanafunzi kutoka Sudan ya Kusini naye anasema kuwa Wakenya wengi wanapoona wanafunzi wa kigeni mara nyingi wanafikiria wanafunzi hao wana pesa za kuharibu.
Nimepitia mambo mengi, lakini kuna moja ambayo yenye inanisumbua sana. Watu wakiniona kwa barabara wanaona $2 na saa hiyo labda sina hata ya kununua chakula.
Slovian anayetokea Burundi naye alisema kuwa gharama ya maisha nchini Kenya ipo juu sana, hasa kwa wanafunzi walio na familia.
Au wanakuja kusoma na wanafamilia. Kupata hiyo barua inaitwanga KPP. Serikali ya Kenya inasema ni Kenya Pupil Pass. Changamoto ni kuipata, na kuipata inapata muda mrefu sana.
Kwa mimi ilikamata mwaka mzima kwa kupata hiyo document. Nili apply mwaka jana, lakini ni hii mwaka kwa mwezi yenye ilipita yenye nilipata sasa hiyo document.
Unaweza kuwa na shida na lugha. Kama mimi si ati nilikuwa najua Kiswahili vizuri. So ilikuwa ni shida kama unataka kununua kitu uko sokoni na unakutana watu wanataka kuongea na Kiswahili na haujui sana.
Things were moving on well until when the COVID actually hit us globally. I know it is not just something we can just say it is a Kenyan thing or an individual issue. It is a global issue. It has come with some challenges that we students are facing at this particular moment.
Tumejaribu kuwasaidia kwa council, tumejaribu kuwasaidia kuwa pamoja, vipindi mbalimbali kama programs zile zinawaleta waungane pamoja ili wasiweze kujifikia kama wako upweke. Tumeweza pia kuwapatia vitu kama parties, tumeweza kuwasaidia wanafunzi kwa kuwapatia chakula. Tuna program ambayo tuko nayo ambayo huwa tunachangia, tunawapatia wanafunzi chakula kutoka kwa ofisi yetu ili wasiweze kukufa njaa wakati wanakaa hapa.
Mary Omolo ambaye kwa miaka 34 amekuwa akishirikiana na wanafunzi wengi katika chuo kikuu hicho na kutangamana nao, anasema kuwa changamoto wanazopitia wanafunzi kutoka mataifa ya nje ni nyingi mno, na hivyo basi Wakenya wanapaswa kuwakaribisha kama ndugu zao, huku wengine wao wakitoa wito kwa makanisa kuwakumbatia ili kujihisi kama wako nyumbani.
Na ningependa kuhimiza serikali yetu ya Kenya ya kwamba wakati hawa wanafunzi ambao wametoka nchi mbalimbali wanataka kusoma Kenya, tukumbuke ya kwamba pia economy yetu inaendelea wanaposomea huku, kwa maana wanalipa school fees na hizo school fees zinalipa mishahara ya walimu, na kwa hivyo wanapohitaji mabarua zao za kusomea hapa Kenya People Pass, ni uzuri Kenya iweze, serikali iweze kuifanya hii ikuwe rahisi kwa wao kupata hizi mabarua. Lakini ningependa ya kwamba kuwahimiza ya kwamba unapopata mgeni, hawa international students ni wageni katika nchi yetu. Kwa hivyo kama Wakenya na hata wanafunzi wa Kenya, tungependa kuwahimiza ya kwamba msichukue advantage kwa hawa wanafunzi, bali muwaelekeze katika njia nzuri.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Faith Imani Mugo.
Shukran sana Faith Imani Mugo kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kuwa kituo cha kukabiliana na magonjwa CDC kanda ya Afrika kimeyataka mataifa ya Afrika kuendelea kuzingatia masharti ya kudhibiti kusambaa kwa janga la COVID-19. Daktari John Nkengasong, mkurugenzi wa kituo hicho, akitoa taarifa ya kila wiki kuhusu hali ya korona barani Afrika, amesema hali inayoshuhudiwa nchini India imeibua hisia kote ulimwenguni, akionya kuwa inaweza kukumba nchi yoyote ya bara Afrika ikiwa masharti ya kudhibiti ugonjwa huo yataendelea kupuuzwa. Wakati huo huo, mkurugenzi huyo alitoa wito wa kutafutwa kwa mwongozo wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kabla ya kupiga marufuku safari za ndege kuenda au kutoka maeneo yanayoorodheshwa kuwa vitovu vya maambukizi. Kufikia siku ya Ijumaa, idadi ya maambukizi ya COVID-19 Afrika ilikuwa zaidi ya milioni 4.5, waliopona kutokana na ugonjwa wakiwa zaidi ya watu milioni 4, huku watu 121,529 wakikufa kutokana na ugonjwa huo.
Really, we are watching with total disbelief what is happening in India. The situation in India is very, very concerning to us as a continent. We watch it, as I said earlier, with a total disbelief of what is going on. And of course, it speaks to the fact that we as a continent must be very, very prepared. Prepared to that the same scenario that is happening in India can eventually happen on the continent, and we must then continue to raise our guards. And in that effect, we are working with the Office of the Chairperson of the African Union Commission, Excellency Moussa Faki Mahamat, and the Chair of the African Union, His Excellency President Tshisekedi, are working hard to convene an emergency meeting of all ministers of health.
Nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakuwa nikirejea na taarifa za biashara na michezo. Usiende mbali.
1 Thessalonians chapter number 5, verse 17. Pray without ceasing, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
On Watch and Pray, we pray for you and with you regarding your prayer requests, our nation, and the whole world.
There's this one who is saying there's a marriage, separation in marriage. But let's pray for the babies and then restore also. Father God Almighty, your word.
Join Mama Eda Adoyo on Watch and Pray every Monday from 7:30 p.m. live on Hope TV, where you look and live.
From country music, classical quartet harmonics,
Now I'm a child,
homecoming series,
for he saved the worst among
tent revival, and many more.
Gonna lay down my burden down by the riverside, down by the river, the riverside.
Watch these great musical adventures on The Bill Gaither Show.
Featuring Gaither Vocal Band, Lynda Randle,
For the God on the mountain.
and many other series like the Alaskan Cruise.
And now I'm feeling mighty fine.
These gospel favorites recorded in front of beautiful sceneries, guaranteed to rejuvenate your love for gospel music. Bill Gaither Show, only on Hope TV, where you look and live.
Mtazamaji, kampuni ya maji Nyeri imewapunguzia baadhi ya wakazi ada ya maji na kuwapa afueni wakazi wanaoishi maisha ya uchochole. Kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Nyewasco Peter Kahuthu anasema kuwa hatua hiyo iliafikiwa kutokana na hali ngumu ya maisha kufuatia janga la COVID-19. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Wasreb unaonyesha kuwa asilimia 72 ya wakazi wanaotumia maji ni wale wasiojiweza. Na wakazi wanaoishi mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wametakiwa kuwekeza kwa kujenga kwa mashamba yao ili kuimarisha mji huo. Gavana Ndiritu Muriithi amesema serikali yake inaendelea kuboresha mji huo ili kuufanya uwe wa kisasa kama njia ya kuwavutia wawekezaji. Serikali ya kaunti ya Laikipia kwa muda sasa imekuwa ikijenga upya barabara na miundo msingi katika mji huo. Katika spoti ni kuwa wanariadha zaidi ya 1000 kutoka mataifa 34 wanatarajiwa kushindana katika fani 9 ya makala ya 5 ya mbio za dunia za kupokezana vijiti, yani relay, baada ya kujiondoa kwa mataifa ya Jamaica, India na Canada kwa sababu mbalimbali. Mbio hizo zinaanza Jumamosi hii mjini Silesia, Poland na kukamilika Jumapili Mei tarehe 2. Kenya inawakilishwa na wanariadha 30 watakaoshindana katika fani 7 za mita 400 za kupokezana kijiti wanaume na wanawake, mita 200 za kupokezana kijiti wanaume na wanawake, yani shuttle relay, mita 400 kwa wakimbiaji wanne mseto, yani mixed relay, na mita 400 kwa wanariadha wanaozunguka uwanja mara mbili kwa kila mmoja. Na zikiwa zimesalia siku 84 kabla ya michezo ya Olimpiki kuanza rasmi kule Tokyo, Japan, kamati ya Olimpiki ya kimataifa IOC ikishirikiana na taifa la Japan limetoa masharti mapya ili kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Wote watakaoshiriki michezo hiyo nchini Tokyo mwaka huu watalazimika kupimwa virusi vya korona kila siku na watatakiwa kuvalia barakoa, ilhali watakaosafiri kutoka mataifa mengine watapewa simu za rununu zenye huduma ya kuripoti hali yao na kuonyesha sehemu waliko kila wakati. Masharti mengine yaliyotolewa ni kutowaruhusu mashabiki kutoka mataifa mengine kuhudhuria mashindano hayo moja kwa moja uwanjani, ilhali wanamichezo kutoka nchini zingine watatengwa kwa siku 3 tu punde watakapowasili nchini humo. Watakaoshiriki michezo hiyo watatumia magari yaliyotengwa kuwasafirisha na hakuna atakayeruhusiwa kuzungumza wakiwa katika magari hayo. Washiriki wataruhusiwa tu kula kwenye hoteli zilizoko uwanjani, hoteli kwao au kwenye vyumba vya kulala. Michezo hiyo ya Olimpiki ya Tokyo ya mwaka 2020 ambayo hapo awali ilipangwa kufanyika kuanzia tarehe 24 Julai hadi tarehe 9 Agosti mwaka 2020 ilihairishwa kutokana na janga la corona na kuamuliwa kufanyika kuanzia tarehe 23 Julai hadi tarehe 8 Agosti mwaka huu. Basi mtazamaji, muda wangu umekwisha, lakini niruhusu nisome taarifa. Oboke Davis anamtazama akiwa kaunti ya Siaya. Na basi shukran sana, asante kwa mchango wako kuhusiana na taarifa zetu, na shukran za dhati kwa kuchagua kituo hiki kiwe kituo chako cha habari. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.